Limetokea. Kazi kubwa tulionayo ni kulisimamia kwa kikamilifu. Nishati safi ya kupikia, pika kwa kutumia umeme iwe ajenda yetu. Napomalizia kwamba leo kuwa ninyi TANESCO mmeonyesha mfano mzuri na wa kuigwa. Nitoe wito kwa taasisi nyingine zote chini ya Wizara ya Nishati kuhakikisha kuwa na wao wanakuja TANESCO na kujifunza, ili wafanyakazi wao na wao tuwahamishe kutoka kwenye matumizi mengine, basi tuwe na utaratibu wa kuwapatia, iwe REA, iwe TPDC, iwe EWURA na wengine wote. Basi tuige mfano wa TANESCO wa kutafuta majiko kama haya tuwapatie wafanyakazi wetu ili wawe mabalozi kwa watu wengine. Nimejulishwa vile vile kuwa programu hii hapo baadaye itahusisha wateja wa TANESCO wanaojiunga na huduma ya umeme, kwamba wateja hao watapatiwa majiko wakati wa connection na watalipa kidogo kidogo kupitia manunuzi ya umeme, yani on bill financing, ili kuleta manufaa zaidi kwa jamii nzima na Tanzania. Kwamba tunapokwenda sasa kumuunganisha Mtanzania umeme, tunamwekea mita, pamoja na mita tunayomwekea tunampa na jiko, ili lile jiko wakati analipa gharama yake itaingizwa kwenye bill, alipe kidogo kidogo kwa kipindi fulani, kwa sababu gharama ya kununua mara moja si wote watamudu, ili tuwe na Watanzania wengi zaidi wanao switch kutoka kwenye matumizi mengine kuja kwenye matumizi ya umeme. Naomba TANESCO mharakishe jambo hili ili wananchi waweze kunufaika na programu hii muhimu. Wananchi wakiijua, wakiipenda, wao wenyewe wataitafuta, wao wenyewe wataitumia, na wao wenyewe watapunguza gharama za maisha na hivyo kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Toa wito tena kwa TANESCO na viongozi wote wa TANESCO, tutumie fursa hii tuwe mabalozi wa nishati kama nilivyosema. Tuongeze pia bidii na mikakati mbalimbali kuhakikisha kuwa tunatoa elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa jamii yetu ya Watanzania. Iwe fundi anapokwenda kufunga mita, meneja wa mkoa umetuma vijana wako waende mahali fulani wakafunge mita, basi wawe watundu kidogo, wapite na jikoni, waangalie mteja huyo anatumia nini, wamwambie ukitumia jiko la umeme gharama ni nafuu badala ya mkaa unaotumia kwa sababu ni ghali sana. Toe rai kwa taasisi nyingine za umma nchini, si tu zilizo chini ya Wizara ya Nishati, taasisi zote serikalini kuiga mfano huu wa kupeleka mbele ajenda safi ya nishati safi ya kupikia kwa watu wote waliomo kwenye taasisi ya umma. Taasisi zote ziangalie namna ya kuona ni kitu gani watafanya ili kuhakikisha kuwa Watanzania wengi ama watumishi wa umma wengi basi nao wanatumia nishati safi ili tuisukume hii ajenda kwa pamoja. Sasa nimeongea mengi, sije nikawachosha. Nimalizie hili dogo kwamba leo tunapozindua hii program tujiwekee utaratibu wa kuifanyia tathmini. MD, tuifanyie tathmini. Na kwa sababu tuna utaratibu wa kufanya tathmini ya utendaji wa wizara na taasisi zake, nadhani ndani ya TANESCO ni muhimu sana, pamoja na kwamba mnakutana kila Jumatatu mnazungumza hili jambo, basi walau kwa kipindi fulani tufanye survey ya kuona shift ya watu kutoka kwenye matumizi ya nishati yasiyokuwa safi kwenda kwenye matumizi ya nishati safi. Mkilifanya hili kila robo, tuangalie tuna wafanyakazi wangapi, 10,000 workers wangapi nyumbani kwake hana jiko la mkaa hata la dharura. Tukifika hiyo hatua litakuwa jambo zuri sana. Na nimemwona Abubakari amecheka, naamini ana jiko la mkaa la dharura nyumbani kwake. Naamini tukitoka hapa ataenda kuliuza kama chuma chakavu, kwa sababu atakuwa na induction cooker ya maana zaidi. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Let's evaluate kwa kipindi fulani, tuone tulikuwa wapi, tumekwenda wapi na tunafanikiwa kwa kiwango gani. La pili, kama taasisi ya umma na kama taasisi mnaotoa huduma kwa Watanzania na kama taasisi ambayo ni sehemu ya upunguzaji wa umaskini wa watu, natamani sana muendelee kufanya kazi kama timu moja, mkishirikiana kwa pamoja, msukume ajenda ya nishati kwa pamoja ili tuweze kuondoa changamoto ndogo ndogo tulizonazo. Hatuwezi kuzimaliza zote mara moja, lakini tujitahidi kila wakati Kuziona changamoto kabla hazijatokea na tuzipatie majibu kabla hazijatokea, ili zitakapotokea zitukute tuna majibu tayari mkononi kwa ajili ya kuzikabili, ili tuondoe malalamiko na lawama kwa Watanzania. Mwisho, Mheshimiwa Rais aliniambia endeleeni kusimamia, bado tuendelee kuhakikisha kuwa kukatika kwa umeme kunatokana tu na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, zile zilizo ndani ya uwezo wetu tuzidhibiti. Na mimi nataka niwahakikishieni kuwa kwa mikakati tulionayo, mipango tulionayo, hili mnaliweza, mmeweza mengi makubwa, naamini kuwa hata haya mengine mtaendelea kuyafanyia kazi. Basi niwatakieni kila laheri mnapoendelea kutumia nishati safi ya kupikia. Niwatakieni kila laheri mnapoendelea kutuhudumia Watanzania. Mjue tu kuwa tunawategemea, tunawaombea vile vile kwamba mfanikiwe sana wakati mkitekeleza majukumu yenu. Mkifanikiwa ninyi, taifa limefanikiwa, Watanzania wamefanikiwa. Baada ya kusema hayo yote, naomba kutamka kuwa sasa programu hii ya ugawaji wa majiko ya kupikia kwa kutumia umeme kwa watumishi wa TANESCO nimeizindua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.